Viongozi wa kidini kama watatu ukiwachana na Watanzania wengine bado wameendelea kukiomba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wakati huu ambao nchi ipo kwenye maombolezo ya msiba, basi hili la maandamano wangelisogeza mbele kidogo ili washiriki pia mambo ya maombolezo ya msiba wa Edward Ngoyai Lowassa.
Ndio maandamano. Dr. Wilbrod Slaa ambaye yeye ni kiongozi wa kisiasa, wakati fulani amepita pia kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale akiwa kama katibu mkuu.
Ndio.
Yeah.
Tunakumbuka nyakati zake mpaka alipokuja kuachia ngazi. Yeye hakuwahi kumuunga mkono Edward Ngoyai Lowassa kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa uamuzi wa chama kumruhusu Edward Ngoyai Lowassa asimame kwenye uchaguzi akikiwakilisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye nafasi ya urais, na hata mpaka hivi sasa hajazungumza lolote kuhusiana na msiba huu, na leo atakuwepo naye kwenye maandamano pale Mwanza.
Okay. Sawa, mimi ya kwangu ni macho.
Ndio.
Mimi hali kadhalika. Tulikamati Mwananchi Tanzania. Hili gazeti Mwananchi Tanzania linaandika sukari kivumbi, watu wapanga foleni kununua. Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 3, ukijipatia nakala yake. Ni gazeti la Mwananchi Tanzania toleo la leo limedokeza pia namna jinsi ambavyo kizungumkuti, kivumbi na jasho,
Patashika nguo kuchanika.
panda shuka, milima na mabonde, vuta nkuvute ya upatikanaji wa sukari katika baadhi ya mikoa.
Ndio.
Na hii ambayo wanapanga foleni ni Tanzania hapa?
Ni Tanzania hapa pa kule
Ni Mtwara.
Tanzania yetu hii.
Mtwara.
Mtwara ya
Wanapanga foleni.
Ndio.
wanapanga foleni kabisa.
Yaani mfanyabiashara aliingiza tani kama 25 hivi
Sasa okay.
Ndio.
ambazo zote pia zilikuwa zimeshawekewa oda. Kwa hiyo zilipofika tu ndio hiyo hali ya wingi wa watu kutaka hiyo bidhaa.
Ndio. Ikaanza huduma hiyo sukari, kupata huduma.
Sasa zile tani ambazo ziliingia zile zimeenda wapi zile, au bado wanapakua?
Inawezekana. Inawezekana.
Bado ziko bandarini?
Na hapa unamuuliza nani?
Pengine wenzangu mnafahamu.
Wewe huwezi jua bana, tunatofautiana machimbo. Lakini pia
Juzi
Yes, kwa sababu tuliambiwa kuna tani nyingi zimefika na tuliambiwa kwamba kwa sababu ya umuhimu wake wa tofauti, hata bandarini pale haijachukua muda mrefu ili iingie mtaani haraka, ili pia Watanzania wapate sukari waendelee kunywa chai, na hadi wafanyabiashara pia wakapewa onyo kali sana kwamba ole
ndio
Bei isizidi.
wake yule ambaye atapanga bei ambayo imezidi. Sasa kama watu baka sasa hivi wanapanga foleni, kuna
ni tatizo.
Kwa bahati mbaya sana kwenye jambo hili, juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja hapa Makambako, mfanya biashara wa sukari mkubwa sana.
shida. Yes,
Ndio.
Nikamuuliza habari, akasema ndugu yangu, wewe ziache kama zilivyo.
acha tu.
Sasa iko hivi.
Hakukupa maelezo mengine.
Akasema bwana, sukari ni kizungumkuti, haipatikani. Ndio maana alitoa.
Iko hivi. Mimi nafikiri mnakumbuka vizuri. Jongo binafsi nana hapa. Mnakumbuka vizuri. Mimi nilisema haya maelezo na maneno ambayo yanasemwa, sijui sukari inatoka wapi kwenda wapi, sijui itashushwa wapi, sijui bei elekezi.
Shehena zimefika.
Nilisema sio wakati wake, mtachanganya watu, mtafika hatua mtaonekana mlikuwa mnapiga ngonjera tu.
Haya yameibuka, watu
Yameibuka sasa,
Yametimia.
wamepanga foleni.
watu wamepanga foleni.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa ambacho tunakifanya ni kuweza tu kusubiri ni lini tutapata sukari kwa bei ambayo sisi haitakuwa umiza kwetu. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa kukifanya.
Okay.
Tofauti na hapo, tutagombana na viongozi ambao waliwahi toa matamko mbalimbali. Kuna kiongozi mwingine alipigiwa mpaka simu.
Basi Bashe kwani ni nani ambaye alipigiwa simu?
Ni basi alipigiwa mpaka simu.
Yeah, na hii ni kwa sababu ndio mwenye eneo hili na alileta, kusema kweli, alileta maneno ya faraja sana kwa Watanzania.
Na kwa kuwa
Mimi ni miongoni mwa ambao nilifarijika kuona kwamba kuna shehena ya sukari imeingia nchini na
ulifarijika,
Ndio.
itaingia mtaani kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, lakini kama mpaka leo watu wanapanga foleni, na sijajua kwa Makambako hali ikoje, kwa sababu nimenunua muda mrefu kidogo.
Ndio.
hali ni tete tu,
Yes, bado ni 5,000 ile ile au kuna percentage imepungua?
bei ndio hiyo.
Kuna baadhi ya maeneo wananunua shilingi 5,000. Hapa pa Makambako ya
Okay. Yes. Basi inabidi Bashe aibuke tena bwana, tufahamu nini kinaendelea, licha ya kwamba sasa watu hawawezi kumzingatia.
ila kabisa. Na unashauri nini mzee mwenzangu?
Ushauri na shauri tu kwamba ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa sukari sasa imekuwa ni kitu adimu Tanzania, Wale ambao hawana ulazima kutumia sukari wapunguze ili kusudi iende kwenye ulazima kama vile wagonjwa.
Waanze kutumia chumvi sasa.
Yaani sisi wengine tunaweza tukapiga tu deshi mambo yakaenda.
Unatutania. Hauko serious.
Unapiga deshi.
Tuambie kwamba hauko serious, unatutania.
Hatari sana hapa mahala.